Bagala yani out of balance, balance, out of balance. Shagala bagala yani out of balance.
I'm sorry baby. Nilienda na mama kwenda shopping kuchagua nguo. Kwa hiyo nikaona tutakuja kabla yenu nyie, tutawawahi.
Se. Haya. Na huyo mama yuko?
Mama kwani hajafika?
Kwani hajafika vipi? Eh? Yaani afike vipi ikiwa wewe uliondoka naye huko hapo umesimama? Ah, yeye amefika vipi?
Mume wangu. Mama nilimwacha dukani ananunua nguo. Mimi nilienda kutoa hela kwa wakala. Ile narudi dukani simkuti. Najua amerudi nyumbani na mimi pia nashangaa nilipokuja unaniambia hayupo.
Hivi Sabla, wewe una akili kweli wewe? Nakuuliza wewe Sabla, una akili? Eh? Hivi unajua fika kuwa mama yangu mimi ni mgonjwa na hapa ninaenda kumleta dokta kwa ajili yake. And then umemchukua umempeleka kule ulikompeleka, umemwacha unarudi hapa nyumbani na kuja kunipa majibu mepesi tu namna hiyo. Serious? Sikiliza, unaniona mimi? Mimi hapa mimi pamoja na wenyeji wangu wote kwenye huu mji, pamoja na muda wote ambao nimeishi hapa, bado sijui vizuri kutofautisha mitaa huko Kariakoo, Likoma na Ling'ombe. Alafu wewe umemchukua mama yangu umeenda kumtelekeza huko. Sabla, wewe Sabla, nisipompata mama yangu wewe,
Riki, mimi nafikiri muda ambao mnautumia kurumbana hapa sio sawa. Huu muda vizuri mngeutumia kujua mama yuko wapi.
Nitujue mama yuko. Twende kaonyeshe mama yangu alipo. Twende, pita hapa.
Halo.
Halo,
Niambie.
tafadhali niambie upo na mama.
Hapana, mimi sijampata. Kuna muda alinipotea, alafu nilimuona ghafla dada yako akapanda boda akayeye, hata sijui alielekea wapi.
Sikiliza Idi, nenda kwenye maduka yale yale waliokupotea. Angalia kila duka, mwangalie mama huko. Halo, halo, halo.
Una uhakika ni hapa?
Ndiyo, ni hapa.
Karibuni jamani.
Mambo vipi brother?
Kwema kabisa kiongozi.
Udada kuna muda alikuja hapo, namkumbuka?
Hapana.
Muda wa asubuhi leo amekuja hapa dukani kwako na mama fulani hivi mwembamba mwembamba mrefu.
Ah, yes, nimemkumbuka. Yes, nimemkumbuka.
Sasa yule mama yule ndio shida yangu. Yuko wapi mama?
Yule mama nilimwacha alikuwa amekaa.
Sema sijajua alielekea wapi kwa sababu watu walikuwa wanaingia na kutoka. Si unajua wateja ni wengi. Kwa hiyo sijajua ameelekea wapi tena. Kwani kuna tatizo gani?
Unamaanisha kwamba haujui alipo?
Kikweli sijui, unajua wateja ni wengi. Nisiwe muongo kakaangu. Sijui kabisa maana alikuwa amesimama nikamwambia tu apumzike. Na mimi nilihisi ameondoka labda wamegairi.
Unaona Sabra? Unaona ulichokifanya lakini? Look, siwezi nikatolerate ujinga ambao unaufanya. Ni lazima uniambie mama yangu yuko wapi. Si kama tunaelewana vizuri. Bro, hujaona akielekea popote pale?
Kikweli kakaangu sijui. Kwani kuna tatizo gani? Maana sielewi.
Twende, twende. Sikiliza. Unajua usiniletee kisilani. Nisikilize. Umemchukua mama yangu umetoka naye hapa. Nisikiliza. Unaletea kiburi, si ndio? Tumeanza kushindana sasa hivi. Umetoka na mama yangu hapa, umempeleka huko unako kujua, alafu umemwacha huko unakuja peke yako, unategemea nini? Unategemea nini nakuuliza wewe?
Liki, nisikilize. Mamako sio mtoto mdogo kusema ni mbebe mgongoni. Mamako kaenda dukani mwenyewe kapotea. Mimi nikae nimtafute.
Enough! Enough. Hapa tunayemzungumzia ni mama. Sio kama unanielewa. Mama yule ni mama yangu Sabra. Inakuwaje ondoke naye hapa nyumbani, mtu ni mgeni, hamjui mtu yoyote huko mjini, alafu nakuja kuletea habari za kwamba ni mtu mzima. Wewe uko timamu kweli? Unajielewa? Unaona sasa umeanza kunipanda kichwani. Kuna competition hapa katikati, kuna ligi umezianza. Ila nakwambiaje? Nisikilize. Nakwambiaje Sabra? Mama yangu kabla hajarudi hapa ndani, kama haujamrudisha, au ndani haukai. Sawa mama. Hebu niambie. Imekuwaje huko dukani ulipoenda kununua nguo?
Mwanangu, yaani huyu mkeo.
Samahani, inabidi nipokee simu. Halo doctor.
Sasa ole wako usubutu kumwambia mwanao kama nimekutelekeza dukani, na ukijaribu kumwambia utokaa humu ndani kwa amani, utarudi kwenu kama mzoga. Au umenisahau eh? Nikukumbushe vizuri mimi ni nani, nadhani unanitambua vizuri, au nikukumbushe nyumba la dhahabu. Alafu siku ile nani alikufanya wewe mpaka umepona? Maana sasa ole wako umwambie, nitakuonyesha mimi ni nani vizuri. Mjinga wewe.
Mimi nipokee simu kidogo, nilipigiwa na dokta. Hata hivyo pia alikuwa anauliza kama tumekupata. Ulikuwa unasema kwamba huyu mke wangu amekuwa nini?
Yaani mkeo mjinga kweli. Alinifanya mimi nionekane mshamba wa jiji. Nilienda toilet. Zile toilet zile za kulipia. Nikaenda kujisaidia haja ndogo. Kumbe naye kaenda M-Pesa. Sasa alipoenda kule M-Pesa tukapotezana.
Unajua mama, jinsi unavyoongea kama vile hakuna kitu kimetokea. Wakati sisi wenzio hapa nyumbani tulikuwa na pressure kweli yani.
Pole mwanangu. Pole mwanangu.
Yaani mama, bado kidogo tuweke ndoa yangu rehani, maana mume wangu ameshindwa kabisa kunielewa, hakuniamini kabisa.
Pole.
Sasa mama, inabidi ujiandae kwa ajili ya kukutana na dokta.
Edi, Edi,
Hivyo unajua wewe ueleweki, mara unanipenda mara unitaki. Hemu eleweka basi, usio unaleta bwaswanu butaga butamo mabugali butilia manje eh? Yaani unakuwa kama treni, ueleweki mbele wapi nyuma wapi. Ukifika ukapaki huku, wakati wa kuondoka unaondokea huku. Eleweka sasa.
mi nataka tuongee
Tuongee nini?
kuhusu yule mama.
Wa nini tena huyo mama? Mbona mnataka kunichanganya eh? Huyo mama amekuwaje tena?
Hivi Edi, si ulisema madam amemtelekeza mama madukani?
Eh.
Yaani sasa amefika pale nyumbani anaanza kumwagia misifa kide kide, yaani mpaka hata sielewi.
Hii ya mwaka. Hivi unajua, ngoja nikwambie. Yule mama pia na yeye achunguzwe. Hayuko sawa. Nakwambia ukweli, hayuko sawa. Kwa sababu nimetoka kumtafuta muda sio mrefu. Sasa hivi umekuja tena unaniambia tena habari zake zingine. Hivi nisikilize vizuri. Sasa hivi yule mama ili mumtulize, natakiwa mumfunge kamba, alafu mumchunguze. Unaionaje hiyo?
Hivi unakumbuka siku kwenye ile jumba tumkuta amefungwa, na alivyosema kwa maelezo ikawa kabisa ni mkwe wake, lakini mkufika kule kaka hata kumtaja, na amemuona, alivyomuona alishtuka. Sasa najiuliza imekuwaje? Yaani ananichanganya. Yaani nahisi kuchanganyikiwa kabisa.
Juliet, kulingana na hesabu na elimu nilionayo, hapa kuna kitu hakipo sawa. Yatupasa tumfate huyo mama, tukae naye chini, atuelezee vizuri kipi kinamsibu, kwa sababu haiwezekani mtu mzima kama huyu awe na bwaswanu nyingi kiasi hiki. Unaionaje hiyo?
Sawa, ila lakini kwa alivyo sidhani kama atakuwa mrahisi sana kutuambia.
Anyway, Mimi na uhakika atatuambia. Na ili uweze kuamini kama atatuambia, naomba unithibitishie jambo moja. Uko tayari?
Jambo gani?
Kubali kwanza.
Sawa, niko tayari.
Naomba uniambie kwamba ninakupenda pia.
Yaani leo ndo tatizo lako. Yaani tunaongea vitu vyenye akili lakini wewe unaita utani hapa.
Kumbe hisia zangu hazina akili, basi siendi.
Basi nakupenda na wewe.
Tukaendelee na uchunguzi. Mama, samahani kidogo. Unaotuona hapa mbele yako sisi watoto ndio suluhisho ni kwako la matatizo ambayo yanakuletea bwaswani. Kwa hiyo kikubwa ambacho tulikuwa tunakuomba uweze kutueleza vizuri ili sisi tujue wapi tunaanzia kutatua hizi butaga butamoma bugalibutilia manji zote ziweze kuisha, kwa sababu ukiendelea kuwa unakaa kimya hivi na sisi utatukatisha tamaa. Unaionaje hiyo? Baada ya kusema hayo, naomba utuambie bwaswanu ni nini inayokuletea matatizo yote.
Kwani nyinyi wanangu mlichokuwa mnataka kujua ni nini hasa?
Unajua mama, siku ile tulivyokusaidia kwenye lile jumba, uliniahidi kama utasema ukweli. Na ulitaka kusema ukweli, ila ghafla tu ulisita. Kwa nini ulifanya hivyo mama?
Hebu naomba uniambie ukweli mamangu. Ni nani ambaye amekufanyia hivi? Usiogope, uko na mimi sasa hivi. Hakuna kitu chochote kile ambacho kinaweza kukukuta. Kuwa huru. Niambie tu. Mama, wewe taja jina tu. Jina.
Yaani leo ni kama tu siku zingine, kila ikifika hatua ya kutuambia unakaa kimya, kila ikifika hatua ya kutuambia unaleta bwaswanu butagabutamoma bugalibutilia manji. Hivi kwa hesabu tu za haraka haraka, wewe unahisi hii tatizo tutalitatuaje bila mtatuo? Hizi si ndio tantalila ntulumba mbombela? Kwa ninachokiona tuna miaka 70 mbele ya kutatua hili tatizo.
Balance. Ukweli ni upi? Mana leo mi nataka ni ujue, nyuma ya pazia kuna kipi? Leo mi nataka nifichue, mana mambo yapo out of balance, out of balance. Shagala bagala, yani out of balance.